Shinyanga ni mkoa ambao wakazi wake asilimia kubwa ni Wasukuma, kabila ambalo limejizolea umaarufu mkubwa na kuwa na watani wengi wa jadi, hasa kutokana na aina ya maisha yao, huku sifa ya upole, ukarimu huwezi kuacha kuzitaja. Hapo awali shughuli za kiuchumi zilitegemea kilimo na ufugaji kwa asilimia kubwa. Vivyo hivyo, ishara ya Msukuma tajiri ni kumiliki ng'ombe wengi. Mila na desturi zao hazikutofautiana sana na majirani zao kutoka Tabora. Huenda ndiyo sababu ya wao kufungamana katika takwimu za kuongoza katika mimba na ndoa za utotoni. Shinyanga ikiongoza kwa asilimia 59, ikifuatiwa na Tabora kwa asilimia 58.
Mimi niseme Shinyanga ni historia. Ni historia. Kwa sababu hata ukiangalia miaka ya nyuma, Shinyanga ilikuwa nyuma sana kielimu. Kwa hiyo kwa sasa ambapo tunajaribu kusukuma elimu iende mbele, mimi naamini kama mikoa mingine ambavyo inajikwamua sasa kielimu, hata Shinyanga tutaitoa hapa ilipo, twende mbele.
Katika mgawanyiko wa majukumu na maamuzi ya nani atafanya nini, baba amekuwa ndiyo msimamizi na mwamuzi wa mwisho. Lakini maisha ya mkazi wa Shinyanga vijijini wa sasa si sawa na wa zamani.
Wakati sisi wenyewe niliambiwa na baba yangu, nimependa mji kwa fulani, kuna mtoto labda utampenda, naenda kuonyeshwa, naenda kumuona. Yule ameupenda ule mji kwa ajili ya tabia kama za pale kwenye mji. Inabidi na mimi nikajipitishe nimuone. Nikimpenda na kuja kuambia nyumbani na mimi nimeridhika. Lakini paka ilikuwa zile tabia za zamani, paka wazazi wako waangalie zile tabia za mji ule.
Ng'holo tu niyo ing'ombe nayo jalī ndo.
Ni kondoo tu na ng'ombe, na walikuwa wachache tena kwa ajili ya maziwa ya mama. Kipindi hicho sisi tulikuwa tunatembea bila nguo mpaka miaka 12, matiti yakishatoka ndio unaanza kujifunika. Kilimo kilikuwa kigumu sana, tunatumia jembe la mkono, maji yanapatikana mbali, tena ukiyabeba kwa chungu kichwani. Kipindi hicho hapakuwa na ndoo. Baada ya kuolewa, tukawa tunabeba ndoo kichwani, mtoto mgongoni na mkononi una kitu kingine. Ukitoka kisimani unaenda kutafuta kuni na mtoto mgongoni, tena kwa kanga moja. Inabidi umfunge vizuri asianguke. Haya ndiyo maisha yetu ya zamani. Niliolewa nikiwa na miaka 18 kwa ng'ombe 13.
Mama ya 18. Ng'ombe 13.
Kuna wakati mwingine labda mama anakurudishia kwa tofauti na wewe unamnyenyekea, lakini anakuja juu, lazima umtandike. Sasa wewe unamueleza kwa siasa, lakini anaongea kwa kukudharau. Sasa hapo lazima utapata hasira. Utamchapa na wewe unajielewa hivi namnyosha, kumbe hapo unaingia kwenye makosa.
Ndoa katika mila na desturi za Kisukuma ina taratibu zake kama ilivyo katika kabila lolote duniani. Ng'ombe akibaki kuwa mahari yenye thamani kwa binti anayetaka kuolewa, napo ikitegemea baadhi ya vigezo ambavyo mwamuzi wa mwisho ni baba katika familia.
Anayepanga mahari ni baba. Lakini hatuangalii rangi wala urefu. Hapo zamani ndoa ya Kisukuma ilikuwa inathaminika sana tofauti na hivi sasa, kwa sababu wanawake walikuwa wanaolewa na umri ambao umekamilika kabisa, tofauti na hivi sasa wasichana wanaolewa wadogo sana, umri haujakamilika.
Na ule mji labda wanaangalia hivi, au ng'ombe 15 zitaingia, inabidi wamshauri wa kumlazimisha, lakini ampende hata mwanaume kwa ajili ya kupata mahali. Kama ukikataa uondoke hapa. Na yote haya kweli yanatendeka. Sana sana wanaangalia tabia ya mji, sio rangi. Kuna wakati mwingine unakuta ni mweupe lakini wana majivuno ule mji. Anaweza akazeeka yuko nyumbani pamoja na hivi mweupe. Wanaangalia tabia.
Agape ni shirika binafsi lililoanzishwa mwaka 2006 kwa lengo la kusaidia watoto yatima ambao walipoteza wazazi au ambao wazazi wao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Jitihada hazikuishia hapo, hasa baada ya kuona kuwa mahitaji katika mkoa wa Shinyanga ni mengi, hasa kwa mtoto wa kike, ambapo mwaka 2016 mwezi wa kwanza Shirika la Afya Duniani lilitoa takwimu ambapo Tanzania imeshika nafasi ya 3 Afrika kwa mimba na ndoa za utotoni.
Kituo chetu sasa hivi kina watoto 117, lakini tuna watoto wengine ambao tumeweza kuwahamisha kutoka shule za kata za dei kwa sababu ya hatari ile tunayoiona kwenye familia yao, wanatamani kumuozesha. Sasa mtoto anaposikiza redio, anaposikia Agape, anapokwenda kwenye sinema, tunawaambia ikitokea mzazi anataka kukuozesha, ukiona jirani anataka kumuozesha binti yake, tutaarifu, wataarifu polisi, wataarifu viongozi walioko ngazi za chini. Kwa wanatoa taarifa, mtoto fulani yuko kwenye hali ya hatari. Kwa kama shirika tunakwenda kumuomba kwa wazazi, na hata wakikataa tunashirikisha na uongozi, wanaturuhusu tunamhamishia shule za bweni za serikali. Lakini changamoto ni moja, unapomchukua mtoto mzazi anajitoa kumhudumia. Kwa kama shirika sasa inabidi ubebe msalaba ule. Na watoto wale wote wakifunga shule hawaendi nyumbani. Tuna program pia inaitwa Reconciliation, Family Reconciliation and Unification. Yaani angalau mnapokuwa mnaokoa watoto, zile familia mnaenda kuzitembelea na kuzishauri na kuzielekeza madhara makubwa ambayo yangemkumba mtoto wao wanapomwozesha katika umri mdogo. Lakini pia kuonesha fursa iliyopo kwa binti yao, si ng'ombe tu. Mtoto ana fursa nyingi, anaweza akafanikiwa katika maisha yake na akawakomboa kama wazazi. Na kiujumla kwa miaka yote mitatu hiyo, kwenye maeneo hayo tu mawili, matukio haya ambako watoto tulioweza kuwanusuru ni 780. Watoto 780 sio wachache, wilaya tu mbili. Kwa kimsingi wilaya ya Shinyanga vijijini na wilaya ya Kishapu zinachuana. Leo ukikamata Shinyanga vijijini, kesho kutwa unaenda kukamata Kishapu. Lakini Shinyanga vijijini inaweza ikawa inaongoza.
Aina ya maisha na mahitaji yamepelekea ongezeko la ndoa za utotoni duniani, ambapo mwaka 2012 Umoja wa Mataifa ukaamua kutenga siku maalum kwa mtoto wa kike ili jamii iweze kutambua thamani yake na kumpa fursa ya kutimiza ndoto zake. Na Oktoba 11 ikarasimishwa kuwa siku yake. Tanzania inaongoza kwa asilimia 37 kutokana na utafiti wa mwaka 2010 uliofanywa na shirika la utafiti wa makazi duniani kwa ndoa na mimba za utotoni. Ripoti ya UNFPA inaonyesha kati ya watoto wa kike watatu, mmoja anaolewa kabla ya kufikisha miaka 18. Je, kuna siri katika hili ambayo hatuijui? Mmoja wa wahanga wa ndoa za utotoni ambaye amefanikiwa kukombolewa na shirika la Agape lililoko Shinyanga na kutimiza ndoto zake anaeleza.
Ilikuwa ni mwaka 2010 nilipomaliza darasa la 7, ambapo wazazi wangu waliamua kunihusisha kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka elimu ya sekondari. Mama alikaa na wajomba, kwa vile walivyokuwa wanakaa hivyo wakaona kila mtu uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo kufikia hatua kwamba eti wanipeleke shule ikawa ni vigumu. Kwa hiyo ndo wakaona labda tumfanye tu aozeshwe, maana akiendelea kukaa nyumbani hata tabia inaweza kuharibika. Walivyokuwa wanataka kuniozesha, walimu wangu wale ambao nilikuwa naelekea ile shule ya sekondari niliyopangwa, maana matokeo yalivyotoka yalitoka nimefaulu. Sasa ile shule niliyopangwa, wale walimu wakaamua wanitafutie yani njia ya kuweza kuninusuru katika hilo janga la kuolewa nikiwa mdogo. Sasa walimu ndo wakafanya mawasiliano na watu wa Agape. Watu wa Agape walikuja wakaniona kweli ndo nilikuwa kwenye hiyo hali ya kuozeshwa. Ndo Agape wakaamua kunitafutia shule, ambao ndo wakanitafutia shule ya Tinde Sekondari. Nikaenda nikajiunga 2010, nikajiunga nikaanza form 1. Wamenisaidia hivyo, hata material ya kujifunzia wakawa wananinunulia wananiletea. Mpaka nimemaliza mwaka huu form 6 mwezi wa 5, matokeo yametoka. Baada ya matokeo kutoka, wakaamua kuniita Kuja katika shirika lao kuwasaidia kazi mbalimbali, na ndo mpaka sasa hivi niko hapa Agape. Kwa Wasukuma mtoto kuolewa ni kati ya 12 na kuendelea, maana ndo wanaamini kwamba huyo mtoto anakuwa bado hajaharibikiwa au akiwa hajakomaa kufikia kwamba awe mbishi au awe na kiburi kwa mume wake. Kwa hiyo wanaanzia miaka 12 na kuendelea. Ukiwa mweupe wanaongeza kiasi cha ng'ombe, maana mahali ni ng'ombe tu. Ukiwa mweupe anaongeza hata ng'ombe 30, na ukiwa wa kawaida hata ng'ombe 10. Pia ukiwa na umri mkubwa hata ng'ombe wanapungua, ile idadi ya mahali inakuwa ndogo, kwa sababu wanaamini kwamba ulishakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo yule wanaamini kwamba huyo bado mchanga, ndio wanatoa ng'ombe wengi.
Jitihada za kumkomboa mtoto wa kike mkoani Shinyanga zinaingiwa na sintofahamu nyingi, kubadilika kwa aina ya ndoa na muda wa harusi, huku ikiambatana na imani za kishirikina.
Saizi jamii imeanza kuweka bibi harusi boya, yani sio bibi harusi halisia. Yani kama anaolewa Ana, wanamweka Asha. Na ndoa sasa hivi zinafungwa kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 6. Si tena zile ndoa ambazo tulishazoea mwanzoni kwamba wanafunga mchana, hawafungi mchana. Wao wanajua ukifunga mchana Agape na